Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Upoaji ni mwingi.
Mambo ni mengi. Yeah.
Tumejitafuta sana TikTok mpaka tumejipata sasa hivi pia tunapiga series.
Yeah, unajua ukiwa kama kijana hustling, kujiongeza ni kitu muhimu sana. So yeah, namshukuru Mungu pia katika hustling anabariki katika namna moja au nyingine, watu wanakubali vile ambavyo tunavipenda so far. So Mungu ni mkubwa.
Sawa, kwa haraka haraka hivi unakumbuka msanii wa kwanza aliwe kucheki siku ya kwanza mkubwa ukasema da bana ili tobo na mimi natumia nafasi hii, acha tuondoke?
Alikuwa Badi.
Mario.
Yeah, Mario. Yeah, ni mtu ambaye ana roho fulani hivi ambayo hakunji. If you deserve anakufuata, mwanangu, unajua let's try to work together. So ni mtu ambaye wa kwanza ku appreciate kile anachokifanya, akasema mwanangu, you can do thing. Naona kuna vitu extra unavyo. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Chino ndo I mean Badi ndo amekupa tobo mpaka leo sisi wabongo tumekujua, sio?
Ah, sisemi hivyo, ila ni mtu ambaye ana appreciate sana na ana try kupush. Nikifanya, let's say nikifanya kitu chake, ana try kuipa ile uzito kwamba yeah, this guy is doing good. So pia mimi inanisaidia kufanyaje, kunipush. Yeah.
So you still dancer, sio?
Yeah, sio, I'm not doing it ile sana kawaida, kwa sababu tunajua kidogo ukidelay kitu kimoja kitu kingine kinapungua, huwezi kwenda na vitu vyote at once. Kwa hiyo inabidi uchague kitu kimoja, japokuwa zile skills sijui nini wepesi haujapungua. Yeah, I can do it some kidogo. Yeah.
Sawa, kabla tujaenda mbele zaidi, leo umekuja kumsupport mshikaji wako Chino, sio?
Yeah.
Mshikaji wako na Chino ukoje?
Chino nimeanza kumjua muda mrefu kipindi mimi nafanya dancing, kwa sababu dancing mimi ndo kitu ambacho kimenitambulisha katika hizo vitu vingine, hizo sijui kuigiza, sijui kufanya challenge. Confidence ya mimi kufanya hivyo vitu vimetokana na dancing. Kwa hiyo Chino ni mtu ambaye ni bro ambaye alianza muda mrefu. So kipindi mimi niko katika kwenye kujitafuta na dancing, ni mtu ambaye alikuwa ana try kwa namna moja au nyingine kutupush kwamba kuna kazi huku, mdogo wangu unaweza ukafiti hapo, just go on it. Unaweza kufiti hapa, mdogo wangu, do this. Kwa hiyo yani imekuwa ni brotherhood in terms of yeah hivyo. Kwa hiyo kwenda kurudi, kwenda kurudi, kujitafuta, naye kaingia kwenye mziki, mimi nimefanikiwa huku kidogo at least kwenye kuigiza. Kwa hiyo still ile mambo ya familia bado yapo, brotherhood upo, kwa sio mbaya akiona jambo lake, oa vipi, unaweza ku pull up, yeah bro, why not, nakuja kama hivi, yeah.
Okay, unaigiza series gani sasa hivi?
Sasa hivi na series mbili, moja inaitwa Fungu Langu iko Azam TV, nyingine inaitwa Report pia iko Azam TV. Yeah.
Ulikuwa ndoto yako ni huko au ndo mara nyingi ulikuwa unawaza bana mimi nataka niwe dancer?
Mimi najitaga multi talented. Yeah, yani mimi napenda sanaa. Yeah, napenda sanaa, napenda dancing, napenda hivyo. Kwa at first nilikuwa nafanya vitu kwa kupenda. You know? Ukiangalia clip zangu nyingi nilikuwa nafanya in terms na overreact. Kwa hiyo people walikuwa wanasema okay, mbona unaweza ukafanya acting? Try some. Akatokea mtu mmoja ambaye akanipa authority, akaniambia okay fine, njoo tuone. Then kufanya ikaitika, ikatokea na tuzo. So yeah, ni kitu ambacho nilikuwa nafanya nakipenda. Yeah, mimi since niko la pili huko, since niko shule ya msingi, nilikuwa nafanya hivi. Yeah.
Sawa, na kufuatilia sana kwenye Instagram na TikTok, ni mtu fulani ambaye pia una muonekano, mtu fulani wa upoaji, unazingatia sana sana uvaaji. Hivi kwa haraka haraka ghetto tunaweza kuwa na mabegi mangapi ya nguo?
Da bana, hapo kwenye mabegi mzee wangu. Da, of course mimi na kachumba kangu fulani hivi ambacho yani kuna nguo peke yake, nguo peke yake. Yeah. Sijui yani ni uncountable, let's say that. Let's say that, let's say that. Yeah.
Hicho kichumba ni kwa ajili ya nguo special ama kuna viatu mumo, kuna nini?
Ah, hizo ni nguo tu peke yake.
Na viatu na penye kuna chumba chake.
Kuna sehemu yake nyingine bana. Huwezi ukachanganya kitu ambacho kinakanyaga chini na kitu ambacho unakivaa mwilini hata siku moja. Yeah, so nguo ziko upande wake na viatu viko upande wake. Yeah.
Sawa. Ah, bana, noma sana. Chumba kinajitegemea nguo, viatu vinajitegemea pia.
Huo ni utaratibu wa kawaida probably, yeah. Kwa watu ambao wanathamini muonekano wao, hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Wanasema watu wenye muonekano kama nyie mara nyingi swala la uvaaji huwa sio big deal sana, kwamba kuna maduka sometimes huwa yanawavalisha. Ni vile ambavyo pia ni kweli huwa mnateleza kwenye maduka ya watu au mnanunua nyewe wenyewe, ndio maana mna stock ya nguo nyingi kiasi hicho.
Bana, hakuna kuteleza. Nani anaweza akakubali kila siku unachukua nguo kwake free? Kila mtu anafanya biashara anahitaji kuingiza, so kutoa kila siku. So probably ni hustling zetu ndo zita hivyo. Ukitaka muonekano mzuri, obvious lazima utoboke, lazima ugharamikie, you have to over, yani you have to carry those expenses. So far ni struggle zetu, tunajinunulia wenyewe, tunajitafutia ili mradi uweze kupendeza. Yeah.
Kibongo bongo unajikompea na nani kwenye swala la uvaaji?
Kibongo bongo. Najikompea na mimi mwenyewe. I'm best king, I'm best king. So wao watabaki kuwa wao, mimi nitabaki kuwa mimi. I can't compare with anyone.
Unamweza Jux wewe?
Yeye ananiweza mimi. Yeye ananiweza mimi.
Tumuulize
Maybe.
au muulize?
That's why nimesemaje, wao watakuwa wao na mimi nitakuwa mimi. So I'm best king is Juma Jux. So yeah.
Okay. Sawa, unapata calls labda za mastaa kwa pia kwenye video zao as a video, I mean, video king.
Yeah, probably napata calls nyingi, yeah, napata DM nyingi so far, yeah. Lakini tu bado hatujaingia katika terms nzuri za kuendelea kufanya nao. Yeah.
Changamoto ikoje kwa watoto wa kike?
Dai bana.
Kwanza mbona umevuta pumzi hapa kwenye hili swali? Maana tumefanya interview, tumepiga story nyingi sana, lakini pia linapokuja lile swali la DM kwa watoto wa kike umevuta pumzi kidogo. Kwa nini?
Ah, so far. Ni nyingi so far. Yani sababu kuna nyingine ukianza kuzielezea hapo unaweza ukacheka wewe mwenyewe.
Za mastaa.
Yeah, nakumbuka kuna siku moja nilikuwa natoka kushoot usiku. Yeah, ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach. Yeah, Mbezi ya chini huku. Sasa kuna one of the girl alikuwa ameniona. Kwa akanifuatia muda mrefu, kanikimbiza na pikipiki. Na karibia kufika karibia na nyumbani. Sasa si unajua nilitoka kwenye main road nikaja kwenye rough road, ambayo ina mashimo mashimo. Kwa hiyo nikawa mwendo huko mdogo. Akakaa mbele ya gari, akaniambia sitoki mbele ya gari mpaka unipe namba yako ya simu. You know, that's such a thing, usiku hujui na vitu kama hivyo. Kagoma kabisa. Sitoki mpaka unipe namba yako ya simu. Ko siwezi kusema kwamba I'm that, ila siwezi kusema I'm that much good, si nini, no, ila ni let's say love na vitu kama hivyo.
Ni watoto wa kike wa namna gani ambao pia mara nyingi wanakuapproach sana sana? Maana umedai kwamba age fulani labda watu wazima, watoto wadogo, watoto wa chuo ni.
I say all age. Let's say link ni kuanzia 18 above, kuanzia 18 kwenda juu.
Unahisi kwa sababu gani?
I don't know the, yani sijui. I don't know. Maybe sijui wanaona nini, I don't know. Lakini sijui wanaona nini, lakini DM ni nyingi from kwenye late hiyo kuanzia miaka 18 kuja juu. I don't know what special wanayoona, lakini I can say kwamba lakini there's something wanaona sana. Yeah, lakini DM ni nyingi sana.
Okay, ukitaka kutoka mara nyingi unatumia muda gani kujiandaa?
Bana, da bana. Ni kama na issue wiki ijayo nahitaji kama siku 9 mpaka 10.
Kujiandaa.
So yeah. Yeah.
Lazima tuwe tuna new look mpya, labda hairstyle, tukapige kokoto kidogo.
Yeah, yani hiyo ni kama pai yani. Yani hiyo ni kama kujumlisha na kutoa kwamba moja jumlisha moja ni sawa na 2.
Na kwa wiki unatia kokoto mara ngapi?
Ah bana, kwa wiki kama mara 3 hivi.
Mara tatu.
Yeah.
Na ni saluni au una kinyozi wako special kabisa na kunyoa?
Na mimi na mtu wangu mmoja ambaye ananinyoa. Yeah, na kinyozi wangu mmoja tu. Yeah.
Bana, kuna wakati nakuja hapa kuna mtu ameniambia bana, unamuona yule mshikaji yule na sio huwa anaoga mara 7 kwa siku kweli?
Sasa kama msikiliza, yani kama kokoto linatoka kila saa, yani kama nalipea kokoto mara 3 kwa wiki, that means lazima maji yanaingia sana kichwani. Yeah. So mara 7, mara 8. Link inacheza hapo mara 7. Amna sana mara 5. Yeah. Yeah.
Sawa. Una maintain vipi situation ya kusumbuliwa sumbuliwa na wadada yani? Unajua, do you have a girlfriend?
Probably yes. Nakosaje mzee? Yeah.
Una maintain vipi? Shemeji yetu hana wivu?
We I guess I can, yani siwezi kumcompare with any girl kwa wivu wake yani. Yeah, of course she deserve kuwa hivyo.
Yeah, sikatai, she deserve kuwa hivyo. Lakini about those DMs and all such stuffs, waga wanasemaga ile kuwafungia vioo. Yeah.
Saluti sana mzee wangu bwana, mi nakuona mbali sana. Mimi mmoja kati ya shabiki zako wakubwa sana.
Thank you so much, bro. Thank you so much. Muhimu ni kufanya kazi kwa bidii, kingine kumwomba Mungu kwa sababu bila yeye sisi si chochote. So yeah. Vitu vingi vipo vinakuja vikubwa. Yeah, huu ni mwanzo tu, vipo vingi.
Kwa mfano mtu ambaye labda la star leo anakuona na anatamani pia uwepo kwenye video yake, kuna gharama tunamchaji kiasi gani?
Siwezi kusema ila ajipange.
Ajipange.
Yeah, ajipange. Ni swala tu la kunegotiate. Yeah, ni swala la kunegotiate basi.
Dola 5,000 hivi.
Mbaya wewe. No, yani ni swala la kuongea tu. Yeah, ni swala la kuongea, lakini kwa sababu mimi ni kijana, nahitaji kufika pale na vitu vingi viko nyuma yangu, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama expenses zangu tu ni kubwa, kwa obvious katika kazi pia malipo na yenyewe lazima yawe ambayo yananiridhisha mimi. Yeah. So it's all about talk na kukaa chini, basi negotiation is everything.
Salute sana.